Wakati mwingine tamaa huwa inamponza mwanadamu, anataka vitu vikubwa kwa ghafla, lakini Mungu ni Mungu wa utaratibu. Anataka ufikie vitu vikubwa kwa utaratibu maalum ili visije vikakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Sana ama uzinzi umeenda mbali sana, umevamia mpaka ndani ya nyumba ama ndani ya ndoa, na ndio maana kuta ndoa nyingi huwa zinasambaratika kwa sababu watu wanakuwa hawajitambui ama hawajielewi. Nikwambie kwamba ukiangalia ndoa kadha wa kadha ambazo zimeachana, wameachana, za watu maarufu wameachana, kila mtu anataka kupanda awe juu. Huyu anatamani apande awe juu na huyu anatamani apande awe juu. Hakuna mtu aliyekuwa na uwezo wa kujitawala yeye, kujijua mimi ni nani, natakiwa nijenge nyumba kwa staili gani ili angalau nyumba yetu iweze kwenda, kwa sababu akili hazifanani. Mmetoka kwao tofauti tofauti, mwingine ametoka ukoo huu, mwingine ametoka ukoo huu. Sasa hizo koo mbili zikutane, kila mtu amekuja na tabia yake. Mmoja anatakiwa awe na akili ya kujua namna gani nitaweza kuishi na huyu. Sio kila wakati unachukuliwa wewe tu, yani wewe tu uko tayari kuhangaika kwenda huku na kule, yani mtu anakuacha, unaenda kwenye huduma huku, unaenda kwenye huduma huku, mara unaenda huku, baadaye mpaka unajikuta labda mume wa watu amekuacha tu, unazunguka vyovyote vile uwezavyo, lakini bado akili yako inashindwa kutafakari ama kusoma vizuri kwamba huyu mtu ameniacha, nahitaji pia kumheshimu. Basi wewe unaona ni moja kwa moja ni heri tu kuchukua talaka ili niwe huru. Nikitaka kuolewa na mtu mwingine yoyote yule ama kuzini na mtu yoyote yule, nifanye hivyo nitakavyo, ama nifanye hivyo nipendavyo, kwa sababu mwili ni wangu, sio wa kwake. Sasa yeye atanizuia kwa kipi eh? Ukisoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 32 anasema kwamba lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati afanya kuwa mzinzi. Isipokuwa kwa habari ya uasherati amwachaye, sio kwa sababu ya huduma, sio kwa sababu ya huduma, kwa sababu ya uasherati. Ukiona huyo mtu ni mzinzi, wewe huyo ukimwacha una kosa. Lakini ukimwacha kwa sababu eti naenda kuhudumu mahali fulani, ama mimi nimeitwa, nina wito fulani, ama mimi sijui ni mwimbaji au ni mwinjilisti au mimi ni mhubiri wa kimataifa, wewe ujue tu uzinzi unakuvizia sana. Kinatakiwa kitu kimoja kwa wanandoa. Hebu fikiri mmoja kutokuwa na akili ili muende sawa. Nimewaambia hivi, koo ziko tofauti tofauti. Umetoka kwenu, ametoka kwao. Namna gani mtaweza kuunganika ili angalau mmoja ashuke aweze kumchukulia mtu mwingine? Sio kwa uasherati. Uasherati unaumiza. Yaani mtu akianza kutoka nje ya ndoa, huo unaumiza sana. Lakini kwa mambo mengine haya kuna uwezekano mzuri sana wa kuweza kuvumilia. Wewe unashindwa wapi? Yaani kwa mfano wewe unashindwa wapi? Kwa sababu kwanza mwanaume ni kichwa, mwanamke ni kiwiliwili tuseme, kwa mujibu wa Biblia ni kiwiliwili. Kama ni kiwiliwili, kwa nini usiwe na utulivu wa usikivu wa kusikiliza mambo yaliyo mema, sio yaliyo mabaya, sio yote. Angalia anakushauri nini. Asiye kakushauri kwamba bwana twende baa, twende tukanywe hivi, bwana twende tukanywe hivi. Anakushauri huko na ataona na wengine, atakuacha wewe, utasema nilimtii alafu akaniacha, kumbe alikupeleka sehemu ya kukuacha zaidi. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie zaidi, wewe unafeli wapi, unakwama wapi, unakwama wapi. Na ukiangalia hata katika kitabu cha ni Timotheo, kwa sababu maasi mengi huanzia kwenye kituo kama hiki. Ukishapata vihela, ukiwa na vihela, yani hivyo vihela ukishaanza kuvishikashika, unajikuta kabisa unaanza kumuona mke wa pili, unaanza kumuona mume wa pili, yani unaanza kuona dharau dharau, unaanza kuona nini. Kwa hivyo vinakufanya uanze kumdharau mtu mwingine, hususan kuanzia mtu aliyeko ndani kwako. Unaanza kudharau kwa sababu una uwezo wa kujitegemea. Na kama una uwezo wa kujitegemea, basi dharau huinuka moja kwa moja. Anasema kwamba Ingaje si kwamba we ni tajiri ila una vihela vya kula, si kwamba wewe una uwezo ila una hela za kula, ila inawaagiza. Kwa mfano Biblia tu imewaagiza matajiri wafanye mambo kama haya. Wewe sasa mtu uliye kama mimi sasa wa kuokoteza kama mimi, unatakiwa ufanye nini? Timotheo wa kwanza 6:17 anasema walio matajiri walimwengu wa sasa uwaagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Sio hivyo vitu tumepata vitu tena vitumie kutuumiza. Vitu hatuvipati ili vitumike kutuumiza. Tunapata vitu ili vitumike kwa furaha zaidi, na ndicho ambacho wengine tunakwenda nacho. Tulipokuwa hatuna tulikuwa na furaha, tulivyokuwa navyo angalau kidogo, yani sisemi tunavyo kidogo, tulivyokuwa navyo basi furaha nyingi ikawa inaongezeka. Kwa hiyo kila itwapo leo unakuta mtu hana uwezo wa kuanza kulinga, hey, mimi na hela, mimi na hela, unaanza kuwa na kiburi na jeuri. Hapana. Mwanamke wa kidigitali utaachwa, utaishia kuzunguka zunguka huku na huku na kuzini huku na kule, utaacha, yani utakuwa kama mbwa tu wa vilabuni wanaoachwa na kwenda kuzini, lakini kumbe ni wewe mwenyewe umeshindwa kauli zako mdomoni, umeshindwa mawazo yako mdomoni, umeshindwa kutafsiri ama kumtafsiri huyo mtu anatakiwa afanye nini. Karibu. Oh, jaribu sana kuishi maisha ambayo yatakuwa ni furaha. Yaani wewe waweza kusababisha furaha kwenye nyumba yako. Mwanamke mjinga kubomoa nyumba, mpumbavu kubomoa nyumba, lakini mwenye akili hujenga nyumba. Kuna mambo kadha wa kadha yanaweza yakawa yanakuudhi, yanakukera, lakini una akili gani? Na peke yako huwezi, isipokuwa kwa mkono wa Mungu. Ukiomba msaada kwa Mungu kwamba Mungu, hapa siwezi, nahitaji msaada wako, inawezekana sana wewe ukakaa salama, ukawa vizuri na mkaenda vizuri. Sio sifa njema hii kusikia mwimbaji maarufu huyu ameachana na mume wake, mwimbaji huyu maarufu ameachana na mume wake, huyu ameachana na mume wake, huyu ameachana, huyu ameachana na mume wake, huyu ameachana na mume wake. Tena wanawake ndo sifa zetu zimekuwa mbaya zaidi. Angalau yani hata wanaume wao ndio wanaweza kawa nazini, yani anaweza kawa nazini, yani pembeni, yani anazini ila mwachi yule. Ila mwanamke anaamua kumpa talaka tu moja kwa moja kwamba hivi ngoja nione kuna mtu nimemtamani zaidi, sio anayempenda zaidi. Wewe mwenyewe tu umeshindwa namna ya kuishi naye. Jamani, nisiongee sana, nashukuru sana. Kama utasikiliza maneno kama haya, basi Mungu na akujalie uwe na maisha marefu sana.